Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi na mtukufu mfuatiliaji wa clip zangu na mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Hii ni sehemu ya pili ya faida na maajabu yanayopatikana kupitia mti wa Datura au mnanaa au mgende au tarumbeta la shetani au tarumbeta la wachawi. Yote ni majina yake. Inategemea huko ulipo unaitwaje mti huu. Sasa leo tumekutana sehemu ya pili ya mti huu kuangalia faida zinazopatikana kupitia mti huu. Kama nilivyosema sehemu ya kwanza, huu mti una matumizi mengi. Wachawi wanautumia na waganga wanautumia na watu wa kawaida tunautumia. Kwa hiyo mti huu usije ukashangaa ukakuta katika wachawi wanautumia pia na washirikina waganga nao pia wanautumia. Kwa hiyo ni katika matumizi tu ya watu kwamba mtu ameshauriwa mti huu nikifanya hivi nikifanya hivi napata nini. Kwa mfano, miongoni mwa matumizi yake ambayo ni ya hatari, hii ni dawa hatari ya kulevya. Ukiuchukua huo huo, ndio maana katika lile tumizi la kutibu kichaa tunasema uchukue unga kidogo sana, kidogo sana, unaushika katika vidole vyako viwili katikati ndio uweke katika kikombe cha uji. Kwa sababu ukiweka kijiko kizima, yani wewe utalewa mpaka utashangaa. Umeona eh? Au tu huo unga mdogo ukitumika kuweka kwenye kinywa chako, labda kwenye glasi ya maji au ya juisi, utalewa wewe. Sasa unaweza ukatumika kama sehemu ya dawa kulevya. Iwapo kama mtu atachukua huo unga alafu akakuwekea kwenye maji ya kunywa kiasi cha kutosha, au katika kinywaji chako kama ni soda, kama ni juisi, alafu kinywaji hicho kikatumika, basi mtu huyo atalala ule usingizi wa 444. Na hii dawa mara nyingi inatumika na majambazi, wezi, wale wanaojua huu mti, pia na madapoa. Madapoa wanaweza wakatumia, wakachukua unga huu wakaupaka kwenye leso, alafu kipindi mnafanya maandalizi yale ya tendo la ndoa, anakuwa anakaa vile anakufutafuta. Basi ukivuta tu ile harufu yake, kwanza utaanza kupiga chafya, alafu baadaye utalala usingizi mzito sana. Hapo kaka yangu utaibiwa kila kitu ulichokuja nacho, simu, pesa, kila kitu atakukomba na hautaweza kunyanyuka. Ndio maana tunasema hii ni hatari. Kwa hiyo ndio maana tunaelekezana hivi. Lakini pia mti huu huu unaweza ukatumika kufanya zile ramli chonganishi. Unakuta kuna mtu anaweza kwa mganga, anasema mganga, naomba uniangalizie bwana, mimi nalogwa, mimi na maadui wananifuatilia, nataka niwafahamu. Mganga anasema unataka uone maadui zako? Anasema yeye. Anachukua ni dawa hii, anatia kwenye kioo au anatia kwenye maji. Anatia kwanza kwenye maji afu akunywesha, anasema kunywa kwanza dawa hii. Alafu anakuacha kama nusu saa. Ukishapitisha nusu saa, unaanza kupata wenge kama vile la usingizi. Alafu dawa hii ukishakunywa au ukishanywesha, inaanza kukuonesha wale watu unaowafikiriaga. Kwa kuwa umeenda kwa mganga unataka umjue ndugu adui yako ni nani, basi wataanza kuja mandugu wale wa karibu unaofikiria kwamba katika hili jambo inawezekana fulani ndo kaniloga. Anaweza kaja mama yako, baba yako, bibi yako, babu yako. Kwa anachokifanya kishagundua umeshaanza kupata lile wengi kwa ile muda aliyokadiria, anachukua dawa nyingine anaipaka kwenye kioo, alafu au anapaka kwenye maji, anaweka kwenye maji, alafu akwambia tazama kwenye kioo pale, utakaye muona ndo adui yako huyo. Baada ya kuze, hey, unaona nini? Ah, unasema namuona shangazi, shangazi huyu, si bibi huyu, ndio amenifanya sasa, huyo huyo ndo bibi, ndio adui yako. Kwa hiyo hizi zinatumika kwenye upande mwingine, waganga kienyeji wanautumia kama ramli chonganishi. Leo nimekufunulia siri hii, usije ukaibiwa tena pesa. Waganga ni watu washenzi sana. Kuna wengine wanafanya haya kwa tamaa zao. Si vibaya kama inatumika kama dawa, lakini inapotumika kama utapeli kama hivi, unakuwa umewakosea watu, unawaibia watu. Wewe waambie tu ukweli, mimi siwezi kutazama namna kama hivyo. Kwa hiyo hii pia inatumikaga kwa njia hiyo. Lakini faida nyingine inayopatikana kupitia mti huu wa Datura au mnanaa, huu mti una uwezo wa kumvuta mtu aliyoko mbali, awe Marekani, awe Canada, awe Ethiopia, awe wapi, popote pale atakapokuwa, ukitumia dawa hii atakuja, hataki asitaki. Unafanyeje? Unachukua unga wa mnanaa unaotokana na majani ya mnanaa na unga wa dawa inaitwa mlipu au mwita. Au unaweza ukapata hii mlipu na mwita, na zote zinapatikana dukani. Kuanzia mnanaa unapatikana dukani, mlipu unapatikana dukani, na mwita pia unapatikana dukani. Kwa Kwa hiyo unaweza kuchukua hizi dawa zote tatu. Kisha utatumia kuchoma katika moto, na uchome majira ya usiku, na vizuri uanzie majira ya kuanzia saa 6 kwenda mbele huko. Ukiwa una busy sana basi choma muda wote, lakini iwe usiku. Sasa katika kuchoma unaweza kuchoma katika moto, ima kwa kukaanga hizi dawa kwa pamoja, au kwa kuzichoma katika kitezo au katika bakuli lenye moto. Kipindi unachoma unakusudia na kuita we fulani bini fulani, popote pale ulipo, na kulipua moyo wako usiwe na amani wala usitulie mpaka utakapokuja kwangu. Kama ni mpenzi, kama ni mke, kama ni mume, kama ni ndugu yako alienda mbali akasema sirudi tena nyumbani, atarudi hapa. Na dawa hii inatumika kuchoma mara moja, kwa sababu ukichoma mara kwa mara yule mtu atakuwa anaweza akapata kichaa, kwa sababu mapenzi na kumbukumbu zitakuwa nyingi, zitamzidi mpaka atashindwa kuwa na utulivu, atakuwa kichaa. Kwa hiyo dawa hii inachoma mara moja tu. Usipopata matokeo ndani ya wiki nzima, basi matokeo tena urudie kwa wiki mara moja. Na usichome zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo dawa hii ni hatari sana. Katika miongoni mwa dawa za kuvuta, hii ina nguvu sana. Kwa hiyo usije ukaitumia kama kila siku unachoma, kwa sababu hajakuja leo unachoma tu unachoma, utashangaa fulani ndugu yako aishakuwa kichaa huko. Basi jua mchawi ni wewe ndio ulimloga, kwa sababu wewe umepitiliza dawa hii, umeichoma katika viwango vilivyo nje na utaratibu. Kwa hiyo ina uwezo wa kumvuta mtu aliyoko mbali, awe mpenzi awe kakukimbia, ni wewe choma tu, hamna shida, atarudi mwenyewe. Hata kama alienda mabegi yote atarudisha yote. Na wala tunauli hatakuambia eti nitumie nauli ndo nije, yeye mwenyewe atajua jinsi utapata wapi nauli, na atarudi mwenyewe, na atasema mimi kwa kweli nimekoma, siendi tena, mimi bana nitafia tu hapa hapa. Kwa hiyo ndio kitu anachoweza kukuambia. Kiombe uliona nini, anasema naye hata sijielewi, yani mimi akili yangu yani haipo kabisa. Na hata kama kijilazimisha kukaa kula atakaa, lakini moyo wake wote utakuwa hauna amani, atakuwa fikra zote zipo kwako siku zote, akila, akilala, akiamka, akitembea, ni fikra zote zipo kwako mpaka arudi. Akisharudi tu ile hali inapotea na utulivu anapata. Lakini mti huu una jambo moja kubwa sana, una uwezo wa kumshusha mchawi angani. Sasa hii ni ile unakuta mchawi anaenda kuanga, labda anatokea South Africa aenda kuanga Sudani, ila kapita katika anga ya watu wasiopitisha vitu vya ajabu ajabu katika anga zao. Kuna watu shehe wameweka matego, mtu achezee nyumba yake wala anga yake juu kule hapiti mwizi, hapiti mwanga wa kishenzi kishenzi, akipita tu anadondoka, anavutwa, anashushwa. Sasa hii inaweza ikatumika kumshusha mchawi anayepita, ima anakuja kwako au hapiti, haji kwako, anaenda kuanga kwa mtu mwingine, anashushwa. Wewe hujawahi kuona mtu mchawi ameshushwa amenasa? Si kwamba wote wanaonaswa wamekwenda. Naam, cha kufanya sasa, unachukua hizi mbegu za mti wa mnanaa kama tulivyoambizana katika ile namba 1 kwamba huu mti unatoga mbegu. Kwa hiyo utatafuta zile mbegu zake kabla hazijaanza kurukaruka huku huku. Kwa hiyo utaenda kwenye tunda ambalo unaona kama bado halijaanza kutawanya zile mbegu, unachukua hizo mbegu alafu unazihifadhi, alafu unatafuta na mbegu za ufuta. Ufuta huu huu tunaotumia katika kukamua mafuta na mambo mengine. Ule ufuta pia utachukua mbegu zake, alafu utachukua na mbegu za ulezi. Hivi vitu vina siri kubwa sana ndugu yangu. Mbegu za ulezi, kisha na zenyewe utazichanganya pamoja. Sasa mchanganyiko huo utatia katika chungu chako au katika sufuria lako, alafu utaweka katika moto. Na ni vizuri uzikange wakati wa usiku. Usiku kuna siri nyingi. Usiku kuna siri nyingi, lakini unaweza ukakanga muda wote, lakini ukifanya usiku hii kidogo inakuwa nzuri zaidi. Kisha utakapoweka katika jiko unakuwa unakaanga. Unaukanga ule mchanganyiko wako hizo mbegu za mnanaa, mbegu za ufuta na mbegu za ulezi, unachanganya, unakanga pamoja. Lakini kipindi unachanganya katika kipindi unakanga ule mchanganyiko wako, unatia nia kwamba mchawi yoyote atakayepita eneo la nyumba yangu katika anga yangu mimi, basi ashushwe chini, kutoka juu ashushwe chini mpaka pale nitakapomzindua mimi.
Kwa hiyo utakuwa unakaanga unasemelea hivi vitu, unavisemelea, unasemelea. Baada ya hapo, baada ya kukanga mchanganyiko wako vizuri, utatafuta kitambaa cheusi, na ni vizuri kisiwe kimetoka ndani ya nyumba yako. Ehe, vizuri kiwe cha kuogota au kiwe ni kitambaa ambacho kimepatikana katika mazingira ambayo sio ya nyumbani kwako. Kisha ule mchanganyiko uliokaanga vizuri utaufunga katika kitambaa hicho, kisha utaweka sehemu yoyote unayoitaka ndani, lakini iwe ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo utafunga vizuri, utahifadhi kama ni kwenye begi, kama ni chini ya kitanda, kama ni wapi, vyovyote vile. Ila cha msingi ile eneo huo unakumbuka. Usije ukaweka sehemu ambapo utakapoambiwa baadaye kwamba sasa bwana wewe kashushwa sasa. Maana kuna kumzingua, na kumzingua unatakiwa ukachukue kile kitambaa ufungue. Yaani ukishakifunga ndio umefunga hapo. Ila kishanasa akashushwa chini, basi ili umuondoshe katika ile hali yake ya uweweseko na ile hali yake ya kutokuelewa, basi unatakiwa ukifungua kile kitambaa. Ukishakifungua kile kitambaa, basi hapo kazi inakuwa imekwisha. Kwa hapo mnaanza mkafanya naye mahojiano, bwana wewe umetoka wapi? Ah, mimi bwana nilikuwa natoka South Africa. Ulikuwa unaelekea wapi? Ah, mimi bwana mimi sikuwa nakuja hapa, nilikuwa naenda Uganda au nilikuwa naenda Sudan au Ethiopia au nchi yote ataweza kutajia mpaka ukashangaa. Kwani sasa umeshushwa hapa? Sababu bwana ndege yangu tu nimeshangaa tu imevutwa na hata sielewi kinachoendelea. Basi unaweza ukampa tu onyo, bwana wewe hii anga iangalie sana, usije ukapita siku nyingine. Kwa namna kama hivyo unaweza kufanya mahojiano mengine ambayo unajua wewe, kama ni masuala ya faini na nini, kwa sababu kuna faini zinafanyikaga watu hawajui tu kuna faini, lakini vile vile unaweza kumpeleka katika vyombo vya sheria, lakini si vizuri kumpiga au kumwadhibu mtu huyo. Hapo inakuwa tu ni kama sehemu ya ulinzi wako katika sehemu ya eneo lako, na hautaki michezo ya kipuuzi iendelee kufanyika. Haya ni baadhi tu ya matumizi ya mti huu wa datura au mnanaa au mgende au tarumbeta la shetani. Lakini mti huu una matumizi mengi mengi sana. Kuna wale waganga unakuta anaweza akawa anataka kupandisha shetani mtu, labda anamfanyia mambo yake, anataka shetani apande. Anaweza akachukuliwa tu kijiti cha mti huu kikachomwa, akivutishwa kama sigara, basi yale mashetani huwa yanapanda na anaanza kuzungumza. Kwa hiyo huu mti una siri nyingi, lakini hizi ni baadhi yake tu ambazo tumeelezana. Kwa hiyo hii ni sehemu ya faida ya mti huu. Nakukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza kuitazama channel hii, basi subscribe afu like na kushare, then uendelee kupata contents mpya kila napokuwa nimeachia somo au darasa jipya. Lakini vile vile unaweza kuwasiliana na namba zangu hizo hapo, ikawa ni sehemu ya kupata darasa zaidi au mahitaji ya vitabu kama sehemu ya kujiongezea elimu kupitia tiba, kupitia Qur'ani na dawa za kisuna, lakini vile vile kupitia mitishamba na matunda. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.